Nchini Ujerumani. Na watu wenye ulemavu wamekumbushwa kutumia nyenzo za sheria zilizopo ili kuepuka unyanyasaji unaofanywa dhidi yao na watu waovu, ambapo pia wameaswa kujiepusha kutembea katika maeneo hatarishi wakiwa peke yao. Mbunge wa kundi la walemavu Margaret Nkanga ametoa rai hiyo mkoani Morogoro wakati akizungumza na walemavu wa makundi mbalimbali katika mdahalo wa kujadili haki za walemavu kuelekea kipindi cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hapa nchini Oktoba mwaka huu. Kwa mara nyingine tena tujiunge na Praxeda Mtani kutoka mkoani Morogoro.
Margaret Nkanga amewahimiza watu wenye ulemavu kutumia nyenzo za sheria ili kukabiliana na ukatili dhidi yao ikiwemo dawati la jinsia, lakini pia akazungumzia swala la upigaji kura kwa walemavu. Aidha, mbunge huyo amegusia haki za elimu na afya kwa walemavu.
Nishatembelea vitengo vya manispaa, shule ambazo zina vitengo vya watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Maeneo mengine wala sikuridhika nayo. Nikatoa ushauri halmashauri. Majengo yaeleweke. Vyoo vile wenzenu wengine ndio hivyo, hatuwezi kuna, lakini tukiumwa kama wengine ndio hayo. Tunahitaji huduma ya hali ya juu zaidi. Hiyo kama mnanielewa. Zaidi kwa nini? Kwa sababu tuna changamoto zaidi.
Walemavu hao nao walitoa maoni wakitaka yafanyike maboresho katika nyanja mbalimbali kwa ajili yao.
Sasa ukiangalia kwamba changamoto za walemavu ni nyingi sana. Watu wanataka wheelchair, watu wanataka makuta na kadhalika na kadhalika. Je, serikali inawasaidiaje kwa bajeti hii ndogo? Kwa labda kwamba kwenye upande wa haki bado serikali kama mbunge wetu na muda tu kwenye bajeti tunahitaji tuone ukiunguma pale kwa muda uliobakia huu kwamba ni shilingi ngapi za walemavu zimetengwa kwa ajili ya vyama vya watu wenye ulemavu.
Lengo la kikao hichi ni kuwakutanisha kwa pamoja ndugu zetu watu wenye ulemavu ili kuweza kuangalia wapi tumetoka, wapi tunakwenda.
Mgeni rasmi katika mdahalo huo alikuwa mkuu wa mkoa mstaafu Stephen Mashishanga, ambapo afisa wa dawati la jinsia Inspekta Sofia Ngosi alieleza changamoto zinazowakabili.
Na pia nashukuru mahakama kwa kazi nzuri na wao wanayoifanya, lakini pia naomba wajitahidi, nataka nitumie neno wajitahidi kuzishughulikia kwa uharaka na ukaribu kesi za ukatili wa kijinsia zinapopelekwa mahakamani ili kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati mwafaka. Au
Pamoja na hayo yote, ila kuna changamoto ambazo tunakutana nazo katika dawati letu. Kuna baadhi ya jamii hawakubali kwamba vitendo vya ukatili au unyanyasaji wa watoto sio kosa la jinai. Kwa mfano, mtu anatelekeza familia, hali haihudumii familia, baba anaweza akaitelekeza familia au akamtelekeza mtu mwenye ulemavu, asimpeleke shule wala asimpe haki zake za msingi. Sisi kama dawati tunapinga vikali swala hilo.
Praxeda Mtani, TB.